Kia. Nyandiwa hoye! Nikisema harambee, sema one term mpaka wasikie State House, ndio? Harambee! Mnaweka kidole namna hii. Harambee! Harambee! Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Wacha niwaambie kitu kimoja watu wetu. Mimi natoka kule Western. Kule Western kwa miaka yote ya multiparty, kiongozi wetu wa siasa amekuwa Raila Amolo Odinga. Na mwaka wa 2022 mimi nilikampenia Raila kule Trans Nzoia, akashinda Ruto na kura mingi sana za urais. Na sisi tulikuwa tunamwamini Raila kwa sababu Raila ndiye atuletea freedom. Hata sisi kufika hapa, kama ingekuwa ni ule utawala wa KANU hatungekuwa hapa. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba leo hii imekuwa watu wa Homabay ndio wanazuia watu kuja kufanya mikutano katika Homabay. The spirit of Raila cannot rest. Kama ni watu wa sehemu hii ndio wanakuwa watu wa kunyanyasa watu kwamba wasikuja hapa kufanya mikutano ya siasa. Politics is about competition of ideas. So wale ambao wameingia kule kwa UDA wakaenda wakashika tabia ya UDA, sisi tunasema kwamba wakome, ama namna gani? Harambee! Harambee! Hii dunia yote sisi tumefunga. Kule magharibi tumefunga, kule Eastern tumefunga, kule mlimani tumefunga, kule Coast tumefunga. Kura ya Ruto hayuko. Nyinyi msiende kwa upinzani na Ruto. Raila hakupigania jamii yake mpaka akakufa tukazika, ili mwende mkae kwa upinzani. Ruto amekuwa ni mtu ya kutukana watu, anasema sisi hatuna akili, ati sisi ni mafala. Sasa fala na yeye si fala namna gani kama yeye ndiye anaweka majambazi kwa barabara kuzuia watu kuja kufanya mikutano? Harambee! Harambee! Hii serikali hii ambayo inaenda kwenda kuundwa na Sifuna ni serikali yenu. Sisi tunaenda kugawana namba. Namba ya Wajaluo lazima ikuwe katika hii timu, si ndio? Ili Kenya ionekane kabisa serikali ambayo tunaenda kuunda sio serikali nyinyi mtakaribishwa vile ODM imekaribishwa kwa serikali saa hizi. Ile serikali tunaunda 2027 ni nyinyi wenyewe mnaenda kujenga hiyo serikali. Na ndiposa sisi tuko hapa kuambia kwamba lazima mtembee na Wakenya wengine, ama namna gani? Kule wanaudanganya kwamba kura ya Kasongo iko hapa Nyanza peke yake. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Harambee! Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu Mheshimiwa Jack.
Piga ile kitu tu, piga tu ile kitu yako tu ile moja.
Haya, wacha tupige tawe, si ndio? Mnajua tawe. Wacha tufunge. Funga hivi, funga hivi. Funga hivi. Nyadi wafunga hivi tufukuze mapepo ama namna gani? Haya, twende twende twende. Umaskini, ushuru, mauaji, UDA, UDA, Ruto, Ford Kenya, Wetangula, bloody fucking.
Alafu mheshimiwa akishaongea, ninaomba tu kwa sababu kuna kiwanja pale na watu wako au waheshimiwa wote lazima waongee. Naambiwa ya kwamba kuna watu wengine wako pale. Sasa tutaenda hapo kidogo, waheshimiwa wote waongee kisha tutoke. Sawa sawa.
Nyandiwa untie, Nyandiwa untie. Hebu nipatie mikono miwili juu, alama ya Ruto bye bye. Tuseme Ruto bye bye, Ruto bye bye, Ruto bye bye. Kwanza nichukue nafasi nimshukuru ndugu yangu Caroli Omondi kupanga mkutano kama huu. Haya, twende tuongelee huko mbele, twende tuongelee huko mbele.
Asante sana. Twende pale kwa kiwanja, viongozi wengine waongee kiharaka haraka, alafu tukimbie. Adhi loso kodu kacha. Nitie wach madamiyou, wadhi uru kacha. Donge mano ber? To Caroli ni, mae ng'ama nyako mi kura. Mama moro ma, ng'ama miyo makelo ne ji goons yawa. Mano mama kose mano dichuo? Yawa. Caroli ni wi Caroli ni dipim gi wi mama cha. Twende dere. Wi Caroli ni dipim gi wi mama cha.
Dong macha mkebe ya Blue Band. Macha dong gunia ya makaa. Mae wi.
Amanyo min nyathina,